Yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Yaani mimi nipo ndani chumbani, wewe unapika jikoni, umeacha mboga zinaungulia. Wewe upo huku nje una chati. Halafu hiyo simu umeitoa wapi?
Hii simu nimeomba rafiki yangu kwa ajili ya kuchezea game.
Samia, usiponiambia hiyo simu umeitoa wapi, hili jambo nitalifikisha kwa kakaako.
Nilimwomba rafiki yangu kwa ajili ya kuchezea game hivi. Kwa ndo kanigaia ili nije kucheza game. Kwa ndo nilikuwa nacheza game. Tafadhali naomba hizi taarifa kaka sizipate. Nakuomba, niko chini ya miguu yako tafadhali. Nakuomba tafadhali.
Naomba uniambie ukweli, hiyo simu umeitoa wapi?
Simu nimemuomba rafiki yangu kwa ajili ya kucheza game. Kwa nilivyomuomba ndo kanigaia.
Naomba urudishe hiyo simu ulikoitoa, na hii tabia isijirudie, la sivyo nitaenda kumwambia kaka yako. Umenielewa? Toka, ingia ndani.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa.
We, acha kelele. Mi leo siendi shule. Fanya haraka. Mi ndo nimefika kwenye hii jumba bovu. Okay. Sasa mi niko tayari. Wewe bado hujafika, unategemea nini? Ah, changamka.
Ndio kwanza unanipigia nimefika hapa. Samia, leo wapi?
Kwa John.
Wewe naye na John? Haya, twende.
Naomba nisubiri dakika hii, dakika moja.
Haya, poa.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui, tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
John, tafadhali naomba niazime 20,000.
Wewe una uhakika hakuna mtu aliokuona?
Hakuna bana. Fanya haraka.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui, tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui, Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Kwa hiyo huyu bwana ala, kwani John kafungwa darasa huku ndani? Amekuwa headmaster sasa. Yaani huyu baba hapoi. Yaani hapoi wala haboi. Yaani humu tu. Humu tu. Ha, John baba hizi. Saruti. Umetisha baba. Yaani we John huna hofu wala mashaka. Huogopi ndani ya moyo wako. Hata serikali huiogopi. Haya, labda serikali kuu wewe huiogopi, hata serikali ya mtaa. Shabash. Hii inaitwa Yebente Nsuse pichi kaumatelina kula sikindimbe. Pichi hudupe. Wanipigia vitu. Sasa wewe John tukuelewe vipi hapa mtaani? Yaani wewe Hashura Mikwapa wa kwako. Haya, Aisha Nyamshimo wa kwako. Sasa umehamia kwa Suluhisho. Ala, kile amefungua darasa huko. Eh? Ah. Huyu bwana kama kungwi maisha yake. Yaani yeye haogopi mkojo, maana kungwi haogopi mkojo bwana. Yeye mkojo wake anaona vitu laini tu, vitu vizuri tu. Lakini sasa hapa ngoja. Hii hela hii. Ah, Mpemba sifi njaa. Hii hela hii. Tulia.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
We! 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 Samia.
Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani.
Haya. Mama huyo. Nakuona mwenyewe unataka kufanya suluhisho. Eh? Nakuona umetoka darasani. Shuleni pale. Unaenda kwa headmaster. Eh? Sasa sikia nikwambie, mimi mwenzewe nimekuona kila kitu. Wallahi nakuapia. Yebente suse pichi kaumatalina kura sikindimbe pichi udupe nimeona. Unatokea kwa John live. Yaani mie kama CCTV vile. Kila unapokuwepo nimo. Nimekuona, usitake kubisha wala usikatae. Haya, ulikuwa unafanyaje mle ndani kwa John? Tena John makuku. John machips.
Mpemba, mwana mimi sikuwa kwa John, nilikuwa shuleni.
Usinione mimi bolizozo. Mimi sio punguani. Hapo ulipo kimeloa hapo. Nakwambia hapo ulipo kimeloa hata kijakauka. Bado kibichi hapo kina maji maji. Usinikatalie. Nimekuona unatokea kwa John, nimekuona kwa macho yangu. Kwa uthibitisho wangu nakwambia hapo kilipo wewe kimeloa. Usinikatalie, naletea ujinga.
Kweli Mpemba, nimetoka kwa John, lakini naomba usimwambie mtu yoyote, maana kakaangu akizipata hizi taarifa sijui atanifanyia nini.
Shabash. Ah, we suluhisho. Yaani wewe unaogopa kifo cha kaka? Hilo cha mende, ah, kifo cha mende wewe uogopi. Waona raha tu. Mguu wa neti, mguu wa chaga. Imo humu. Ah, we, sikia nikwambie. Unanisikia suluhisho? Mie nimeona na kama unavyojua mie chembe jishki sina. Hii chembe jishki, hii inaitwa chembe jishki. Kila mwanaume anayo, ila mie kwangu haipo. Hapa mtaa mzima wanazipata hizi. Wote lazima wajue. Kwa kaka yako, mama yako, sijui dada yako, hizi lazima wazipate.
Tafadhali Mpemba, naomba usimpatie hizi kaka taarifa.
We. Haya, unawezaje kunishawishi ili mimi nisiseme? Wanakwambia fil filala wala kun bin jalala. Aliyekula japo kaonja naye kala. Eh, aliyekula kala japo kaonja. Haya, utanipa nini mimi nisiseme we? Suluhisho, unafanya suluhisho, fanya suluhisho haraka mambo yaishi hapa. Eh? We. Anakuja huyo. We, ah we.
Mpemba, wewe ni handsome eh?
Ah, mie handsome boy. We acha kunilegeza we. We Samia. Ah, John hapa achomoki kwa steli hii. Ah, mtoto we. Eh?
Mpemba.
Eh, Mpemba nipo hapa. Nimetulia, wataka shilingi ngapi? Eh? We Mpemba. Eti anainuka.
Mpemba.
We, eh.
Unajua ni handsome sana.
We tulia we. We Mpemba. Ana we. Eh.
Ambayo ni handsome sana kumshinda hata John mwenyewe.
Ah, we bwana eh. Kumbe yule anawapata kwa hela tu kwa sababu ya chips ila sio handsome kama mimi eh. Nilimwambia akawa nabisha eh. Wewe using'ate hivyo lipsi. Ah, unajua mzee nishaloa huku chini eti. Eh, huku chini alishielewi eti. Wewe mwanafunzi wanajua hii kesi, niachie kwanza bwana. Tunaweza tukaonana baadaye jioni tusolve tufanye hii suluhisho ya hii mambo.
Ngoja nitajua muda.
Ah, basi nenda bwana wewe mwanafunzi bwana.
Nitakucheki.
Ah, basi sawa hapa njiani bwana. Hii kesi nenda basi tutaongea eh? Tutaonana au sio mama? Eh?
Tutaonana.
Haya. Bye eh? Ah.
Haya, poa.
Mama Joni. Wakubwa wanafaidi wa. Ah, ah. Huyu mtoto huyu atakunimaliza mimi. Mpemba na mimi nikahumu tu. Humu tu. Sije nikaonekana na walimwengu tena mambo yakawa hatari. Hapa ni nangoja nende zangu huku saizi. Huko siendi. Mambo yasiwe mengi.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza,
Hodi.
Ah, karibu mrembo, mambo?
Poa.
Karibu.
Mzima.
Mzima.
Kuku hamna?
Ah, kuku wameisha. Walikuwepo, umechelewa muda sio mrefu hapa walikuwepo. Lakini nimewaagiza. Soon tu watafika hapa. Lakini kuna chipsi, mayai.
Naomba tu chips kavu.
Ah, chips kavu. Ah, karibu kaa.
Asante.
Ah, kaa. Ila unaweza ukaniandikia namba yako hapa.
Namba za nini?
Ah, mrembo. Siku hizi mambo yanaenda kizungu. Eh? Kwa nini nifuate chips hadi huku? Mimi ukihitaji chips, huduma yoyote hata kuku, unanipigia na kuletea huko huko nyumbani kwako. Sawa? Yeah. Ukitaka chipsi unanipigia simu moja tu, nakuja mpaka kwako nakuletea. Vipi, pilipili unatumia?
Ndio. Tomato na kachumbari kidogo.
Ah, okay. Hamna shida. Kachumbari? Okay. Ah, karibu eh? Karibu sana.
Tafadhali usinipigie simu bila sababu. Mimi ni mke wa mtu. Tambua hilo.
Ondoa shaka, nimekuelewa.
Haya, asante.
Ah, karibu eh?
Asante.
Haya. Mimi mke wa mtu. Vitu vyangu kabisa, mke wa mtu na vitu vyangu. Mke wa mtu. Geto na maziwa sasa.
haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui.
Cha urembo. Cha urembo. Ah.
Telia njia yote, yaani njia yote hii nakimbia na kufuatilia wewe. Huwezi amini, hata kijiweni kwangu sijamwacha mtu, yote kwa sababu yako. Cha urembo, nimekuwa nikikuelezea hisia zangu juu yako wewe, lakini haunielewi kabisa, na sijui ni kwa nini, au labda mimi na mapungufu gani kwako.
John, toa fikra hizo kwenye kichwa chako. Kumbuka mimi ni mwanafunzi na sihitaji kuharibu maisha yako.
Cha urembo, sio kwamba sielewi kwamba wewe ni mwanafunzi, naelewa, tena naelewa vizuri, ila tunachokiongelea hapa ni habari za hisia. Mimi na hisia na wewe, nakupenda kutoka moyoni, na isitoshe mimi niko tayari kukuhudumia, niko tayari kukupa kila kitu utakachokitaka, niko tayari kukupa hata pesa ya shule kila siku, eh? Niko tayari utakula chipsi kila siku, utakula kuku kila siku. Au hutaki kuongeza mwili uongezeke zaidi ya hapo?
Kumbe huna akili hata robo, eh? John, fedha zako haziwezi kununua heshima yangu. Koma kunifuatilia, na ukiendelea hivi nitakuja kukusemea.
Mimi ndo John Machipsi aka John Makuku.
Utaniharibia masomo.
Takuharibia masomo? Utajaa tu kwenye 18. Ni humu tu.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni.
Hello.
Hello.
Ni mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Mzima. Sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Samani.
Bila samani.
Upo ofisini?
Ya, nipo ofisini, nitakuwa wapi mamangu?
Haya, nilikuwa naomba uniletee chipsi.
Chipsi na nini?
Chipsi yai na kuku robo.
Ah, niki kila kitu?
Eh, kama kawaida.
Ah, si uko nyumbani hapo?
Eh, niko nyumbani.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, kaumizana bila kupenda.
Pole sana. Najua nimekushtua.
Okay.
Samia, nimekumisi sana mpenzi wangu.
Okay. Nami nimekumisi pia. Lakini kaka yupo nyumbani.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana leo nakuhitaji sana.
Okay. Kaka akitoka takucheki.
Kweli.
Yeah. Takucheki.
That you I love you.
Okay, love you too.
Kuna kitu nilikuwa nakuletea.
Okay. Asante. Mimi nilikuwa naelekea kule juu kununua mboga za majani. So najua. Okay.
Make sure unanipigia.
Tukutane. Okay, sawa.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, kaumizana bila kupenda.
Samahani mpenzi wangu. Sijafanikiwa kukuletea mzigo wako.
John, kwani chips ulizipeleka wapi? Maana nimefika ofisini kwako nikaambiwa umeondoka nazo. Yaani mimi umenishindisha njaa nyumbani, nikikusubiri wewe uniletee ili niweze kula.
Joy, kwa hapa siwezi kukuelezea kitu chochote kile. Nilikuwa naomba twende nyumbani tukazungumze.
Kuna nini cha zaidi?
Joy, umeshajisahaulisha kwamba wewe ni mwanamke wa mtu? Eh? Mazingira sio rafiki kwetu kuzungumza. Naomba twende nyumbani tukazungumze.
Sawa, ila nisichelewe kurudi.
Usijali kuhusu hilo.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui.
Unajua mimi vile muda ule ulinikwaza sana, nilijisikia vibaya sana yani. Lakini kwa vile tumefika hapa ukanipa mapenzi matamu kidogo, angalau yani moyo wangu ukatulia. Lakini nilikuwa nishakukasirikia kweli.
Tuachane na hayo mama. Nishakuomba msamaha. Na ndio maana nilikwambia uje tuongelee nyumbani. Hivi nikuulize kitu? Ushawahi kuwaza labda mume wako akijua uko na mahusiano na mimi, Atanifanya nini au atakufanya nini au itakuwaje. Tunatakiwa kuwa makini, makini, tena makini sana.
Usijali. Kwa hilo usiwe na wasiwasi. Mimi nipo makini zaidi ya unavyofikiria. Alafu isitoshe, yule huaga muda mwingi yupo kazini. Akija yeye ni usiku, kuoga, kulala. Kama atashinda nyumbani, huaga anabaki nyumbani tu.
Joy, tunatakiwa kuwa makini, makini, zaidi ya makini.
Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana.
Samahani, alikuwa mwenye nyumba wangu, ananidai, na ndio maana sikutaka ajue kama nipo ndani. Ni vile tu madili yangu hajakaa sawa, ningempa pesa yake, ila hivi soon nitampa. Kuna dili langu nalisubiri la pesa ndefu sana, ikitoka nitampa tu pesa yake, sio kwamba mimi napenda usumbufu.
Kumbe ni mwenye nyumba. Usijali. Mimi mwenyewe kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Ila akikaa sawa, nitakupa kabla hata hujafikia kupata.
Unajua nini? Ndio maana nakupenda sana wewe mwanamke. Unanikea sana.
Nakupenda sana.
Da, sijui nikushukuru vipi.
Usijali.
I love you.
I love you too.
Mwah.
Katoto.
Ndo shida yako. Ah, umenichosha.
Hadi jasho eti.
Mwenye nyumba yako nikaja kunichosha. Taacha kutoka majasho.
Usiwe na wasiwasi, ndo maisha.
Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia. Anayependa hakupendwa, na anayependwa anapenda mwingine. Kiza kimefu.
Jaki. Jaki.
Vipi?
Poa, vipi?
John yuko?
Jioni sijaona naye leo.
Nampigia simu zangu azipokee, ananipa wasiwasi.
Vipi? Kwani ulipitia nyumbani kwake?
Nyumbani kwake nimepita, sijamkuta. Ananipa wasiwasi mkubwa sana.
Ah. Sasa sikia. Jioni ukimkosa nyumbani, ukimkosa kazini, huenda kuna sehemu ana shughuli. Kwa hiyo hata usiwazi kuhusu hilo.
Haya, poa.
Sawa, ndio ushapenda, utafanyaje sasa? Jamani,
Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia, anayependa
usijifanye hujui ninachokisema au ninachokizungumza hapa, au unajichetua akili.
Jackie, hebu acha kupinda pinda. Hebu niambie shida ni nini?
John, mimi leo sijafungua ofisi kabisa. Yaani mpaka this time ofisi imefungwa. Hivi unajua kwa nini?
Bado sijakuelewa Jackie.
Hebu usinipandishe hasira. Mimi hapa nishachanganyikiwa kabisa. Wewe unajua kabisa umeenda kukopa, hujalipa, watu wako wamekuja wameleta vurugu pale ofisini, afu unajifanya tu uelewi.
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mauzo yote yamechukuliwa. Hapo ulipo huna hata shilingi 100.
Sio kuchukuliwa tu, nimempa yote na bado anaondoka analalamika kwamba bado deni limo, halijaisha.
Huyo mtu ni mfupi hivi. Ana kipara.
Ndio.
Mnene mnene. James. James, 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 mimi unanitakia nini mimi? Ah! Tunafanyaje? Nisikilize. Hivi nikienda kwa Mdigo pale, nikiongea naye anikopeshe, anipe viazi, anipe na mafuta, anipe na shilingi 10,000 tu ya mkaa, ili tukaanzie jioni tumrejeshee hela yake. Sidhani kama atakataa, kwa sababu ameshakuwa kama ndugu yetu na pia tunamuungisha sana pale kwake. Wazo langu la mwisho lilikuwa ni hilo. Sasa sijui wewe utaliafiki vipi au utalichukuliaje.
Hivi wewe pungua na akili eh? Mbona kichwa chako kizito uelewi? Nishakwambia umekopa, hujalipa na bado tena unataka kuongeza deni. Hivi wewe kukoje wewe? Wewe mtu gani?
Jackie, nishajiambia kwenye maji. Sina namna. Itanibidi. Sina njia nyingine.
Unahisi hiyo ndio njia sahihi ya kutatua tatizo? Ukope, hujamaliza deni, pia tena uende ukakope. Yaani hiyo ni deni plus. Utapatia wapi hela ya kureplace hayo madeni yote? Mbona unielewi kila siku nakwambia? Au we mtoto una akili za kitoto?
Jackie, muda unazidi kwenda. Acha niwahi kwa Mdigo. Nitakupa mrejesho. Sawa?
We fanya ufanyavyo ili mradi tufungue ofisi. Mambo ya kuja kuaibika hapa mtaani mimi sitaki, sipo tayari kabisa. Kama ni huko kwa Mdigo unaenda kukopa, nenda kakope, ila jua kabisa hilo ni juu yako, mimi sihusiki kabisa, wala ofisi haihusiki.
Maana hatuwezi kufanya mambo ya kujaza maji kwenye gunia hivi.
Tutakutana baadaye. Nitakupa mrejesho. Sidhani kama unanielewa.
Wewe utajua mwenyewe. Yaani mimi hilo sihusiki kabisa. Sitaki ma stress. Yaani mpaka sasa hivi sijaoa, sina mtoto hata. Alafu wewe uniletee ma stress yako kishenzi wewe. Umalaya tu. Alafu nishakwambia acha hizo tabia, utakufa vibaya wewe.
Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia. Anayependa hakupendwa, na anayependwa anapenda mwingine. Kiza.
We Mdigo.
Ah, ala kumbe wewe mtoto mzuri mlembo, cheki ulivyo sura yako, yani nikikuona unanivutia vutia wewe. Haya, sema tuondoke nikuhudumie nini mlembo?
Aya, nyanya shilingi ngapi?
Ah, nyanya zinaenda kwa bei ya 200 200, yani ni Karume nauza 200 200, au wewe wasemaje?
Ah. Mbona unauzia bei hivyo?
Ah, mlembo 200 hii ni bei. Sema hapo wenyewe nilikuwa nakutania naye ustaniwe. Ah, sema wataka nyanya za shilingi ngapi hapo nikuchangamkie chap chap.
Haya, naomba nyanya za kachumbari za 500.
Astaghfirullah lazimu. Wewe mtoto. Wanchanganya ngekuonaga wewe.
Ah, Mdigo.
Eh bwana, asalamu aleikum.
Kheri.
Hali kama unavyoiona kwema kabisa.
Ndio.
Ah, mlembo. Hivi hapa hivi.
Aya, shilingi ngapi?
Ha, hapo ni kama shing elfu tu, shing dala.
Una bahati ndio nilikuwa nayo hiyo hiyo mfukoni.
Haswa mie kuhusu bahati. Mie nina bahati wewe, sema tu sina bahati ya kukupata wewe. Lete basi wa elfu nawe.
Sasa sikia, kwa sababu ile imeniishia mfukoni. Naembe shilingi ngapi?
Ha, hapo 200 Karume.
Sasa nachukua maembe 5. Utanidai buku.
Wewe wapenda kunifilisi wewe. Sema hizo embe tano nayo ukichukua hizo si mtaji wenyewe huwa kabisa huo.
Nishawahi kukuzingua hata siku moja?
Hapana, basi. Wewe tena. Hujawahi, si ndio maana nakuamini mteja wangu.
Aya, poa, bye.
Haya, bye. Haya, vipi naye?
Ah, asante ndugu yangu. Naomba dakika moja.
Ha?
Naomba dakika moja narudi.
Kijana huyu atakuja afe na ukimwi. Haya.
Hey dada. Hey. Samani. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Samani. Nimekuona pale gengeni. Ulikuwa unachukua chukua vitu pale. Na natumai hatufahamiani. Ila nilikuwa nahitaji namba yako ya simu ili tuweze kuzungumza zaidi. Kwa sababu haya mazingira sidhani kama yatakuwa rafiki kwetu. Pengine unaweza kawa ni mke wa mtu whatever. Kwa hiyo ushapata mawasiliano, tutazungumza zaidi. Na mengi sana ya kuongea na wewe.
Unahitaji namba ya simu, si ndio?
Yeah.
Nisikize nikwambie. Mimi sio mtoto. Na waga sichezagi michezo ya kitoto. Naomba simu yako. Na Narudia tena, mimi sio mtoto na huwa sichezi michezo ya kitoto. Kuwa makini.
Kumbe sio mtoto eh? Okay. We are the same. Mradi namba yako ninayo. Tutaonyeshana.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala.
Ah, Mdigo.
Ah, bwana John.
Vipi ndugu yangu?
Ala, ndo unageuka hapo hivyo. Jidume hilo limerudi. Umetoka zako huko vipi ule mchumba ule unaona? Nyuma nyuma. Vipi umempata?
Achana yule bwana. Mshamba mmoja tu.
Yaani usichokijua wewe, yule mchumba mie nilikuwa namfukuzia yule kila kija gengeni kwangu hapa anaondoka na vitu, nilikuwa namtamani mimi mimate, nikiona mimate inanitoka ile mbaya. Yule mtoto ana kitu, ana vitu vyangu, ana matufuku nyungu. Asa, washamfahamu hapo. Ehe, haya niambie nikupatie nini hapo? Chap chapu.
Mimi kuna jambo lilikuwa limenileta hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kitu hichi kimoja. Nilikuwa naomba mafuta, unisaidie viazi, alafu unisaidie na 10,000 tu. Jioni nikishafanya biashara nitakurejeshea hela yako.
Hapo kuna kukukopesha hiyo 10,000 ndio ulipoharibu. Yaani hapo hasa ndio ulipokosea wewe bwana John. Yaani wewe wenyewe waona hapo genge langu hilo vitu vimeanza kupungua yahe. Hapo kesho sijui kesho kutwa Jumapili natakiwa niende sokoni nikaongeze vitu. Hasa wewe unaponiambia nikukopeshe hela nikupe na vitu bure, afu jioni waje nirejeshee hiyo hela, mimi mbona kwa sina sikupati vizuri hapo? Halafu ukizingatia mimi hela yangu nishaweka kwenye bajeti. Hivyo, nishaweka kwenye bajeti. Sasa nikisema nikuwekee vizuri, yani nikukopeshe hela wanichanganya ujue. Ah, kiukweli mimi hela siwezi kukupa. Yaani sio kwamba hela sina, hela mie ninayo. Tena hela ninayo haswa. Ila siwezi kukupa hiyo hela kwa sababu hela ishaweka kwenye bajeti zangu hivyo.
Mdigo, mimi nishai kuzinguaga kitu chochote? Ushai kunikopesha nikakuzungusha? Nishai kuja kuazima kitu chochote hapa nikakuzungusha kulipa? Sasa kwa nini tunafanyana hivi? Naomba uniazime jioni na kurejeshea hela yako. Kuna shida gani hapo?
Yaani hicho kitu cha kusema kwamba jioni waniletea hiyo hela, wanirejeshea, ushafahamu? Hicho kitu mimi ndo sikitaki. Yaani nishakwambia hivi, ili genge langu sio la kukopesha. Siwezi kukopesha mtu. Nishakukopesha sana hata kama uko unarejeshea hela yangu, ila mimi saizi bajeti zimekuwa nyingi. Nahitaji kesho kesho kutwa niende sokoni, nimeshakwambia hivyo. Tokea hapo awali narudia. Eh bana, mimi siwezi kukupa hela. Sema ukiendelea kwa sana nitakupiga na jiembe la kichwa, afu ndo nuksi. Eh bana, nimetoka kwetu huko Zanzibar, huko Pemba visiwani, nimekuja huku kutafuta hela, sije kumkopesha mtu mie. Yaani wewe jidume zima umemfuata yule mwanamke kule, hasa utampa nini yule kama una hela? Hela kununua viazi tu na nyanya, ukapika chipsi, umezikosa. Eti unataka kujinikopesha mimi? Yule mwanamke utampa nini yule? Wewe nenda zako tu, usinicheleweshe, mimi nafanya kazi zangu hapa. Tena usije kunisumbua tena masuala ya hela. Sina hela mie. Oho, sitoka Pemba kuja huku Bongo kuja kutafuta kuuza uza sura huku. Nakuja kufanya kazi nipate hela nikirudi kwetu Pemba huko niwe mtu. Oho.
Basi bwana, isiwe kesi.
Tena wai ondoka, cheki anasahau paka kwao. Wewe kwenu sio huku, unaenda huko unaenda kufuata nini? Hii ina maana ndio umepagawa jana ume hilo lione. Tafuta hela kijana. Waje kukopa kopa tu, wataka kukopa. Takukopesha. Shamba kweli wewe.
Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia.
Pendwa na anayependwa anapenda mwingine.
John, vipi umefanikiwa?
Kiza kimefunga mioyo.
Hapana, sijafanikiwa. Huwezi amini, Mdigo ameninyima. Yaani amekataa kata kata kunikopesha, na isitoshe amenifukuza pale gengeni kwake, na sijui tunafanya nini.
John, amekunyima vitu, hela nayo amekunyima. Wewe unafikiri tutafanyaje? Yote haya ni uzembe wako, mimi nilishakwambia. Tatizo lako wewe unisikilizi, unakuwa kama kichwa cha panzi.
Jaki, mimi mjini kitambo, yaani namaanisha downtown, sijawahi kufeli na jambo. Nisikilize kwa makini, nataka tutumie plani B. Nazima simu yangu mimi sasa hivi, na kuna mtu nimepanga kukutana naye leo, na imani asiponipata hewani ni lazima aje ofisini kwangu. Sasa basi, cha kufanya sasa hivi, nenda kapambane upambanavyo, ukafungue ofisi, ili atakapokuja akukute wewe. Ataniulizia mimi, mwambie mimi sijaja kazini siku ya tatu, naumwa tena, naumwa sana. Basi.
Sio kwamba sikusikii. Tatizo wewe mtu wa maneno sana. Nawezaje kukuamini na unachokiongea?
Jaki, mimi nina akili, natumia akili. Fanya kama nilivyokuagiza, tusibishane, tunazidi kupoteza muda. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi naumwa, usije ukajichanganya. Kuanzia sasa hivi mimi nafanyaje? Mimi naumwa.
Siku nyingine sitafanya jambo kama hili.
Zingatia haya nilokuambia.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Hodi.
Karibu.
Kiza kime
Asante. Mzima?
Mzima, sijui wewe.
John nimemkuta?
Kuhusu John ana siku mbili sasa hajafika hapa kazini. Vipi uliongea naye kwani?
Nimempigia simu hapokei.
Ila mara ya mwisho aliniambia kwamba anaumwa. Vipi, hajakuambia kwani?
Hapana.
Itakuwa tatizo sasa. Ila usijali. Mimi nitaweza kumjulisha nitakapokutana naye.
Haya, asante.
Okay, karibu.
Haya, nashukuru.
Karibu tena.
Nasikia unaumwa. Vipi? Unaendeleaje?
Ni kweli siko sawa kabisa, na nishaenda hospitali kupima. Tatizo ni pesa tu ya dawa.
John, kwani dawa ni shilingi ngapi? Ni kwa nini zimekushinda kununua?
Dawa ni 80,000.
Sina keshi. Ila nakutumia hela ukatoe ili uweze kununua dawa. Babe, nimeshakutumia hela. Nenda katoe ili upate dawa. Natamani upone haraka ili urudi kwenye majukumu yako.
Pesa nimeiona,
Asante sana Joy.
John, naomba uwe makini sana. Ukiwa na shida usisite kuniambia. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Nitajitahidi kuwa unavyotaka.
Sawa, mimi naondoka. Narudi nyumbani. Nilikumisi sana. Nilihitaji kuwa na wewe faragha siku nzima ya leo. Nimekupigia simu ukawa hupatikani. Nikaamua niende ofisini nikaambiwa unaumwa.
Mimi niseme nashukuru sana mpenzi wangu. Pia nimefurahi sana kuona uwepo wako mahali hapa. Nakupenda sana Joy. Wewe nenda nyumbani. Mimi nikiwa sawa nitakupigia simu uje. Maana hata mimi nimekumisi sana mpenzi wangu Joy.
Sawa John, mimi naondoka. Ugua pole. Kuwa makini.
Hello? John hapa naongea. Sasa nishapata unachokihitaji. Vipi? Unaweza kuja kunipa nachokitaka? Ndiyo, sasa hivi. Sawa, nakusubiri. Niko nyumbani hapa sitoki. Maelezo yote nakutumia kwenye meseji. Sawa, hayo mengine ni wewe tu. Haya, sawa, nakusubiri. Haya.
Haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto.
Nyawana,
Niambie.
you are looking so good.
Asante.
Nilijua unanitania tulipokuwa tunaongea kwenye simu. The way ulivyokuwa unaongea na mimi. Nilikuwa nakaa na kusubiri, lakini nilikuwa nina mawili kichwani. Uje au usije.
Nisikize nikwambie. Mimi ndo Nyawana mpenda sapampa. Mbele ya sapampa waga sikwepeshi. Na huwa mimi sio mtoto na sichezagi michezo ya kitoto.
Kweli wewe ndo Nyawana. Okay. Umepajuaje Hujapiga simu na huu mtaa ni mgeni, au bodaboda ulikuwa unamtumia ni anakufahamu hapa?
Amna, tuachane nayo. Kikubwa umeshaniona na mimi nimesha kuona. Vipi? Wewe unafanya kazi gani?
Kazi. Okay. Na mgahawa wangu hapo kati. Nauza chipsi, kuku na vitu vingine.
Okay. Na mimi pia ni mfanya biashara. Huwa kwenye biashara yangu napata changamoto sana wakati mwingine. Ila kuna muda mwingine sipati changamoto. Vipi nawe mfanya biashara mwenzangu? Wewe kuna changamoto unazipata au la?
Nyawana, tunaweza tukaacha kuongelea masuala ya biashara tukarudi kwenye mada yetu iliyofanya tukakutana hapa.
Aya, naomba mzigo wangu.
Sikiliza nikwambie, nikupe mzigo barabarani, bado hatujakaa, hatujaongea, hatujafanya chochote. Seriously, mzigo wako unapata.
Naweza nikasema na wasiwasi na wewe. Ila kwa upande mwingine naweza nikasema pia sina wasiwasi. Kwa sababu ni mara ya kwanza mimi na wewe kufanya biashara. Tuachane nayo. Maana umeshaanza kujitetea, oh, tupo kwenye watu, sijui. Haya. Mzigo wangu upo kesho, upo kwenye simu.
Hela ninayo keshi, ondoa shaka.
Na tena umekamilika. Maana biashara ya kusema utandai sijui kiasi fulani sipendi.
Sinaga habari hizo. Mambo mengine tutaongelea nyumbani, maana sio mbali, ni ukishuka bondeni tu hapa umefika.
Yaani unitembeze? Mimi sitembei. Kwa nini hujaniambia mapema nikamwambia bodaboda wangu anipeleke? Alafu ukanikuta. Mimi sitembei. Najua lote ili unitembeze. Uko serious?
Sio mbali Nyawana, sio mbali.
Nisikize nikwambie, kama ni mbali utanikosa na utanilipia kiasi ulichonitembeza.
Haya ni mapenzi ya kiza.
Karibu. Karibu sana. Sikia uko nyumbani. Karibu.
Asante. Hongera, una chumba kizuri.
Kawaida. Leo nataka mimi na wewe tuenjoy. Unionyeshe vitu ambavyo sijawahi kuonyeshwa kamwe.
Usiwe na haraka kama mkojo wa asubuhi. Weka hela kwanza mkononi, mambo mengine endelee.
Kuhusu pesa, ondoa shaka, nitakupa baada ya kumaliza.
Mimi sio mtoto na huwa sichezagi michezo ya kitoto. Kama huna pesa, naondoka zangu.
Okay, sawa. Unataka nikupe shilingi ngapi?
50,000.
50,000?
Kilichokushangaza ni kitu gani? Ni kumaanisha hiyo pesa au nao? Kama una pesa, basi ujue na mimi pia umenikosa. Kwa heri.
Ah, basi. Taanzaje kukukosa mtoto mzuri kama wewe? Nitakupatia hiyo shilingi 50,000.
Hayo ndio mambo. Basi tuingie ulingoni.
Mpeni mbeleko ambebe mwanae. Mwanangu mpeni mbeleko ambebe mwanae. Mwanangu mpeni. Baba. Baba huyo. Ah ah.
Haya, wanamuita Supatolu. Jitu jeusi. Haya, habari yako kaka?
Salama.
Naona kweli salama bwana. Ah, samahani. Nikuingilia mwenyewe kwenye movement zako bwana. Mimi nilikuwa na jambo kaka, nataka nikueleze kidogo.
Nakusikiliza.
Sasa hapo kwenye kunisikiliza lazima uwe makini kwa sababu kuna kusikiliza na kusubiria zamu yako kuongea ifike. Sasa wewe unatakiwa uvifanye vyote kwa wakati mmoja bwana. Mimi nataka nikushauri kitu bwana. Wewe kama mwanaume mwenzangu bwana, sisi wanaume ni ile nganganga, oi oi oi. Masela ni majita oh. Sasa nataka nikushauri kitu bwana. Unajua wewe una yule mdogo wako, yule mdogo mdogo anasoma pale nyumbani yule nani yule?
Unamzungumzia Samia?
Huyo hapo huyo mimi namuita suluhisho, mwenye kipita mtana ndio suluhisho. Basi anacheka cheka anamtania huyo anarudi nyumbani bwana. Sasa yule mimi nataka nikushauri kitu bwana. Unajua mie Mpemba nafanyaga vibarua barua hivi. Yaani nikiona watu mazingira yao yamekaa vibaya kama hivi, angalia. Umeona hapo? Nimesafisha kote mimi kote. Unaona burungutu la majani? Unaona lile? Haya matofali nimeyatoa kule na yaleta huku. Hizo ndo shughuli zangu mimi Mpemba. Kwa hiyo sasa nikifanyaga fanyaga hivi barua unakuta madude kama haya yamebaki baki. Sasa nilikuwa nataka nikombe kitu bwana. Namuombe yule mdogo wako yule, huyo Samia yule anayesoma yule, aache shule, alafu haja hapa mimi basi nikishafanya usafi nikakata hayo majani nikarundika hivi. Yeye basi anakuja yale, anachoma choma moto ananisaidia kufagia fagia. Hilo ndio liko ombi langu bwana.
Ina maana mdogo wangu mimi aache shule aje kufanya hizi kazi. Ikuwe na maana nimekosa hela kumlisha au hela kumsomesha. Mpemba, acha dharau.
Yaani mie kaka kudharau wewe? Mie kukuvunjia heshima wewe? Supatoru. Wewe mtu na nusu wewe. Yaani wewe mtu hapa afu uko tena nusu. Mimi nakuangalia hivi kaka, nikuletee dharau siogopi. Mimi nilikuwa nimesema tu kwa sababu naionea huruma hela yako. Wanakwambia kiboko cha giza ni nuru. Mimi naionea huruma hiyo pesa, ni bora ukaweka kwenye mambo mengine, maana mwenzio hana habari na hiyo unachomfanyia yeye, hiyo shule sijui nini, yeye hana habari na hivyo vitu bwana.
Hiyo pesa unayoisema naitafuta kwa ajili ya mdogo wangu, kwa ajili ya kumsomesha. Ni pesa yangu, ikiharibika itaharibika, ni ya kwangu peke yangu. Haikuhusu Mpemba.
Haya bwana, yebente nsuse pichika umatelina kula sigindinde. Kama hiyo pesa kumbe wewe watafuta kwa ajili yake, basi mie sina neno bwana. Nyie ndugu. Nyie ndugu wa moja bwana. Utasema nini damu yenu moja? Haya, mimi nilikuwa ni hayo tu bwana. Samahani.
Huyu Mpemba itakuwa anavuta bangi huyu. Akili zake haziko sawa.
Yule tazama. Yaani ule mwendo wake mkubwa, sura kubwa, mguu mkubwa, mwili mkubwa, yani kila kitu chake kikubwa mpaka rangi yake kubwa. Mungu anaumba viumbe bwana, mwangalie. Yaani hatua yake moja za kwangu nane. Huyo, huyo, tazama hilo. Hilo. Yala. Yaani jitu jeusi, jitu kubwa, kila kiungo chake kikubwa yule. Mungu anaumba viumbe bwana. Sasa hili ujue lipo kama bwege nazi. Lina macho matatu lakini halioni. Hivi hata kukaa na mtoto yule siku moja kapiga naye stori kujua mambo yake, halina hata habari. Jitu kama mnazi.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza.
Ah, Jackie.
Joni. Vipi mbona simu nyingi sana? Usumbufu tu afu unajua kabisa hii siku ya leo sio siku yangu ya kuingia kazini.
Jackie, najua leo si siku yako kuingia kazini. Ila ni dharura tu imenitokea hivi. Nisikilize, kaa hapa kazini. Nadhani ratiba zote unazijua za hapa kazini. Mimi kuna dharura nimeipata. Kuna mtu wa muhimu sana nataka nikakutane naye. Sijui umenielewa?
Joni, si ukae utulie hapa kazini kwako. Usumbufu mwingi sana. Yaani huko unaenda kufanyaje? Alafu kitu usichokijua. Hawa mademu wa kukoteza huku mtaani wana umeme ni hatari sana.
Jackie, unazidi kunipotezea muda. Mambo mengine nikija tutaongea. Sijui unanielewa? Na kitu kingine, kaa karibu na simu yako ili mteja atakaponipigia nikupigie upeleke. Sijui unanielewa?
Kuhusu hilo hata usijali. Mimi mambo ya delivery haya, niachie tu.
Kingine nimesahau. Mtu yeyote akija kuniulizia Mwambie hujui nilipoenda. Yaani nyumbani sipo, sipo sehemu yoyote, hujui nilipoenda. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Nimemaliza.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Ah, vipi?
Hivi wewe, mbona una michezo ya kitoto? Ndio ni kunicholesha hapa?
Kwanza samahani. Kuna dogo nilikuwa namsubiri nimkabidhi pale ofisi yangu. Sasa naye kachelewa kuja. Ndio maana na mimi nimechelewa.
Yaani kabisa unajitamba. Eti kuna dogo nilikuwa namsubiria nimwachie ofisi. Hivi akiambia wanaume wenye ofisi watoke mbele, yaani wanaume lijali, na utatoka? Kile si kibanda kile. Kabisa unajitamba una ofisi. Kweli?
Eh. Sawa. Hem, tuondoke.
Umenipotezea muda wangu. Sasa hivi takiwa nahudumia watu wengine.
Ah. Sawa bwana. Nyawana mpenda masapampa.
Unalikosea jina langu. Nyawana mpenda sapampa. Ndio hivyo. Ukisikia jina kama hilo lingine photocopy.
Ushaanza. Ni mtuondoke bwana.
Umenicholesha hapa. Sina muda wa kubeba pochi, beba.
Bebe pochi.
Unabeba baby?
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani, wewe ukamkimbilia mwingine.
Shemu huyo.
Jaki, mambo?
Poa, vipi shemu?
Safi. Samahani shemeji yangu, mi kuna kitu sikielewi kuhusu John. Najua unamjua vizuri John, so nilikuwa nakuomba uniambie ukweli.
John ananipenda mimi au ananitumia tu?
Du, Shem. Kuhusu hilo no comment. Kwa maana siku zote upendo huwa ni siri ya mtu ndani ya moyo wake. La hasha, siwezi sema kwamba nakupenda au kupendi, kwa sababu sipo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Shem, kwa hilo naomba tafadhali niache.
Kweli unachokisema, ila hata kwa mwenendo wa mtu tu unaweza ukaona upendo wake. Mi naona kama vile hanipendi, maana ananifanyia vituko vingi sana, na yeye ni kila siku kuomba msamaha tu. Navumilia, nachoka.
Unajua Shem, vijana wa siku hizi zesheni zeni umalaya tu. Samani Shem, kama nitakuwa pengine naingilia mahusiano yako au nitakukwaza. Hivi unahisi John ni mwanaume sahihi katika maisha yako?
Ndiyo, mimi naamini John ni mwanaume sahihi katika maisha yangu, ila pia sijajua katika upande wake kama mimi ni mwanamke sahihi kwake.
Okay Shem, wanasema ukipenda boga basi penda na ua lake. Mpende, mvumilie, kwa sababu siku zote furaha na huzuni vyote huletwa na mapenzi. Mimi ngoja nikuache, maana nawahi, kuna mteja anamfanyia delivery. Nikutakie tafakari njema.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Nyaona.
Hilo ndo jina langu. Ukisikia jina kama hilo, ujue basi ni kopi.
Hujawahi kuniangusha. Always. Kwa kuwa unaenjoy sana.
Hata mimi pia naenjoy. Ila unajua hapo umenishika nini? Umenishika mkono. Na huo mkono ulioshika utaniongezea 5,000.
Wewe tena.
Kama ulivyosema, mimi ndo wenyewe nampenda Sapampa. Kwa hiyo kwenye Sapampa waga sikwepeshi. Nisikize nikwambie, naomba mzigo wangu wa mara ya kwanza.
Oh. Mzigo upo. Acha nikupatie.
John, cheza kote, ila usicheze kwenye Sapampa.
Nilijua tu.
Naomba 5,000 yangu.
Nimebakisha hela ya supu. Hapo roho yako kwatu.
Ndiyo, roho yangu kwatu.
Utakuja kuniua.
Nani anagonga mlango? Usitaki kuniambia kwa ni demu wako, si ndio? Nisikize John nikwambie. Usitaki kujua upande wangu wa pili. Sitaki mwanamke wako anione wala tabia kuanza kudhalilishana. Kama ni mwanamke wako, aishi huko huko nje. Sitaki mtu anione humu ndani. Sawa?
Tulia.
Angalizo, mimi sio mtoto na usichezagi michezo ya kitoto. Sitaki mtu anione.
We John. Wanamwita John kama John. Ah, headmaster. Vipi ndugu yangu? Nakuona bwana.
Mpemba.
Nini? Yaani kwani hajabu mimi kuja kwa ndugu yangu John? Ah, ni hajabu. Nimekuja ndugu yangu kusalimia. Ah, nini?
Niambie unasemaje?
Wewe usinitulize mimi kama hivyo, najua kila kitu kwa taarifa yako.
Moja, mbili, tatu. Tokea unatoka huko mpaka unafika hapa kila kitu mimi naona. Nakwambia nimekuona kila kitu ndugu yangu, mchezo nimeusoma mwanzo mwisho. Goma liko ndani hapa.
Ah, Ongea taratibu.
We, mwangwa nini? Niongee taratibu.
Ongea taratibu.
Ninyamaze.
Unataka nini?
Utanipa unachotaka unauliza. Sikia wewe. Umeliona goma hapo ndani?
Ehe.
Toto limevimba liko hivi limenona.
Ehe.
Nimeliona.
Ehe.
Sasa wewe kijana wa namna gani hapa mtaani? Yaani wewe kila demu unamtaka wewe. Haya, wake za watu wote wewe unapita nao. Wadada wa kazi sijui kwenye manyumba ya watu wewe unapita nayo.
Mpemba, sema unachokitaka.
Nini? Wewe Ashura miko hapa wa kwako. Haya, Sakina Nyamshimo wa kwako.
Bwana Mpemba, nenda bwana.
Nitakujazia nzi, nitakujazia elfu hizi, nipe.
Basi.
Nataka 2000.
Basi.
Nataka elfu hizi. Tofauti na hapo jioni nakuja. Dada!
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala.